Kwa sehemu nilimlea. Kwa hiyo nashiriki hapa kama mmoja wapo ambao tumeshirikiana katika kufanya kazi ya Mungu, lakini niwashukuruni sana watu wote mliofika kushuhudia shuhuda nyingi za mambo makubwa ambayo ndugu yetu katika uhai wake alikwisha kuyafanya. Watumishi wa Mungu, maaskofu wakuu wote, mitume na manabii, waimbaji, waombolezaji wote, kama Biblia tunayoiamini ilivyo kweli, heri kuiendea nyumba ya matanga kuliko kuiendea nyumba ya furaha. Ziko baraka za Mungu kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyefika kushuhudia kuaga ndugu yetu Bishop Ephraim Mwansasu. Mungu aachilie kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo baraka hizo kwa ajili yako wewe uliacha yote kuja kulia na wanaolia. Ninashukuru sana kwa niaba ya watumishi wa Mungu, Bishop Andrew Lusekelo Mwamposa tuliokaa pale, wakasema nije kwa niaba yao kuwashukuruni sana wote na kuona namna ambavyo hujapoteza muda kuja mahali hapa. Ziko baraka za Mungu kwa kila aliyefika hapa, kwa wafiwa. Kwa wafiwa tusimame katika ahadi za Mungu zisizobadilika. Kwa wafiwa ziko baraka za Mungu. Sema kadri anavyoruhusu mabaya makuu yatupate katika maisha, tunaomtumaini kwa kadri ile ile anaenda kuleta mema yote aliyotuahidia. Yako mema kwa familia. Unaweza usielewe, unaweza usifikirie, lakini kwa msingi wa maandiko tunaona baba yetu Ibrahim baada ya kufiwa na Sara, ndipo kwa mara ya kwanza akawa na uwezo wa kumiliki ardhi aliyoahidiwa. Anatembea miaka mingi hakuwahi kuimiliki. Baada ya Sara tunaona mahali pa kumzika Sara ukawa ndio mwanzo wa kurithi nchi ambayo Mungu alimwahidia. Kwa wafiwa nipate kuwatia moyo. Kweli kipindi kama hiki unaweza ukaona hata kusema maneno ya namna gani yasilete faraja, lakini ukweli na uzoefu, Mungu baada ya kuruhusu jambo hili, ahadi zote alizoahidi kwa ajili ya mema yenu ataenda kuachilia. Mungu awafariji, Mungu atie nguvu, Mungu akatimiza haya ambayo tumeyanena kama.